So kwa kuwa hamu yangu ilikuwa ni kusoma zaidi, na mimi nitafanya nini? Tavuta bangi. Kaanza kuvutishwa bangi kidogo kidogo, lakini nakumbuka siku ya kwanza nilipoanza kupiga zile pafu mbili tatu, nilianza kupata miujiza. Si miujiza ile iliyopewa mitume wala watu wema, miujiza ambayo kwamba alikuwa nikipata katika ile misukosuko ya bangi. Niliwahi kuanza kuona dunia yaenda juu chini, yaani nenda lakini naona kama dunia yazunguka vile. Nikaanza kuona vituko vituko, nikaanza kuona miujiza miujiza, ikawa nashindwa haya mambo mbona sielewelewi. So kitu nilichokifanya nilikimbilia wapi? Nyumbani. Ilikuwa ni usiku mida badalisha hapo, shatoka kuswali isha, ndo nikaenda nikapigisha hizo pafu mbili tatu, nikaambiwa ukitaka kusoma vizuri itabidi ufanye nini? Pige pezi pafu mbili tatu. So niliporudi nyumbani kwenda kulala, nikaanza nikapata tena miujiza mingine. Nikaanza kusikia miguu yangu inasagana sagana, waltafatu saku bisaki. Nikasema ehe, hii ndio ile sakarati yaje. Wallahi billah, kila nikilala nasikia miguu yangu, miujiza mikubwa napata, kumwambia mtu siwezi. Basi nilivumilia na ile hali, nilivumilia na ile hali, na kusoma dua na kusoma dua na kusoma dua, mpaka lembe la usingizi likanitukua mpaka asubuhi. Sasa asubuhi nikaanza kutafakari ile picha ambayo kwamba nilikuwa naipata, nikaanza kupata tena hamu, nikaona kama mambo yale onekana mambo mazuri. Jana onekana mimi sikuivuta fresh, labda nilivuta na konde zake. Leo itabidi labda wape wale wavutaji wanitengeneze vizuri. Kule kurudi tena kuvuta, hatari ndo ilianzia pale. So ilikuwa ni mtindo na ni mtindo na ni mtindo, nikiendelea kuvuta na kuvuta. Na cha ajabu zaidi kwamba mwanzo mwanzo nikianza kuivuta ile bangi, ile thinking capacity yangu ilifanya nini? Ilikwenda juu. Kama alikuwa nikihifadhi pepa mbili za Qur'ani, basi ilikuwa nikihifadhi pepa 8. Yaani inshallah nikishika ile baada dhuhuri ama baada al-asri, nikianza kufanya revision ama kuanza kutwalii mutwala ile ya Qur'an, mpaka ikifika magharib na kwenda kuzifanyia practice kwenye mihrab, ima swala ya magharibi ama swala ya isha. Lakini tutazungumzia hapa kwamba ni mwanzo mwanzo ndo naanza kupata ile msukumo ya bangi. So nikiingia kwenye kibla, mashallah, nilikuwa nikisoma ile Qur'ani kwa tajwid na kwa ilhamu kubwa sana, bila kujua kwamba baadaye hii bangi itakuja kuniathiri katika maisha yangu. So iliendelea ikaendelea, kuanzia ikawa ni siri ya watu wawili mpaka ikawa ni siri ya watu watatu, mpaka walimu wakaanza kupata taarifa kwamba mtoto yuavuta bangi. Na mara nyingi hapa nataka kuzungumza jambo. Leo hii tutakuta mfano kwamba watoto wetu wakiharibika, mara nyingi wazazi tunajua wangapi? Wazazi tunajua wa mwisho kabisa. Majirani washajua, walimu wa skuli washajua, wazee mtaani washajua, chifu ashajua, balozi ashajua, ndo baadaye mzazi aja kupata habari. Najua kwamba mzazi amekuja kupata habari dakika ya mwisho, akielezewa pia wafanya nini? Yuakataa, sema mwanangu mimi havuti bangi. So hali yangu iliendelea, ikaendelea polepole, walimu wakaanza kupata zile habari kwamba huyu kijana yavuta bangi, huyu kijana yavuta bangi. Akafuatilizia, akajua chimbuko la huyu bwana kuvuta bangi liko wapi. So niliwahi kupewa nasaha mara kwa mara na walimu wangu. Alhamdulillah, Mungu amuhifadhi ustadhi wangu, Ustadhi Yusuf. Alikuwa karibu sana na mimi na alikuwa rafiki yangu wa dhati na mimi, ili kutaka mimi nipate ufahamu wa kusoma zaidi. Akinifuata mara kwa mara one on one, Ismail, achana na bangi. Mimi najua wazazi wako ni wakali, tukielezea wazazi wako watakuletea balaa, tukielezea wazazi wako watakuletea vitimbi. Achana na bangi Ismaili, achana na bangi, achana na bangi. Iliendelea ile hali, ikaendelea ile hali, na huku nasoma sadis, awal mutawasit, thani mutawasit, mpaka nikafika thalith mutawasit, huku nikiendelea na nini? Na kuvuta bangi. Alhamdulillah kwamba matokeo yangu hayakuwa mabaya ya mwaka wa mwisho wa kumaliza madrasa, ikiwa ni around 1995. 1996 nikatuma maombi College of Islamic Studies, iko Kisauni pale. Wakati huo ilikuwa iko na marhum Sheikh Sirajur Rahman An-Nadawi Al-Qadhi, yeye ndo alikuwa mudiri pale. Boarding master alikuwa ni Sheikh Aslam pale. So nikaingia Na nikajijumuisha mwaka wa kwanza kusoma mahad. Tukumbuke hapo ilikuwa uraibu wangu ni nini? Bangi peke yake. Alhamdulillah, nilianza awal thanawi pale vizuri, nikasoma tamu ya kwanza ile nikasoma, lakini tusisahau kwamba mimi tayari ni mwathiriwa wa bangi. Bangi nitaitoa wapi Kisauni? So nikaanza kuulizia ulizia, nikapata sehemu zinazovutwa bangi. Kibaya zaidi kilichonikuta kwamba sehemu niliyoipata bangi ndio sehemu mihadarati mikubwa mikubwa inavyofanywa nini, inauzwa na ikivuta. So nilikwenda pale nikaulizia, nikapata ufahamu sehemu fulani ndio inauzwa bangi. Ni mgeni, nikakaribishwa, nikauziwa, nikakaa, nikavuta siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nikawa mwenyeji kiasi fulani, nikawa nikifika pale najuana na pusha kidogo, najuana na wale wenzangu wavutaji bangi. Lakini kuna huu uraibu unaitwa heroin. Kuna njia moja ya kutumia ni njia ya kuvuta, lakini kuvuta kwake lazima imixiwe. Kuna kitu inaitwa cocktail, wale wavutaji wanaita cocktail. Cocktail means ni mchanganyiko wa vitu fulani. So kuna mchanganyiko wa bangi kidogo, mchanganyiko wa sigara kidogo, alafu baadaye ile heroin inanyunyizwa juu. So wana kaida wale kwamba hawezi kuvuta unga mpaka wapate nini? Bangi kidogo. Sawa? Bangi kidogo hawezi kununua wale mateja. Sawa, hawezi kutoa shilingi 20 yake kuuza. Kwa hivyo ataipata wapi? Ni wewe ukaenda ukinunua bangi, atakwambia bwana nitolee na mimi kidogo. So inabidi umtolee kidogo umpe. So ikawa tumeanza mazoea sasa ya mvutaji bangi na mvutaji unga. Sijui wafanya nini, lakini tushaanza ile mazoea kwanza, wamenikaribisha, nimepewa nafasi ya kuvuta, sasa wamepata fursa ya kuja kuniomba kidogo. So nawapa kidogo, mimi navuta yangu na grupu yangu, na wao wanavuta yao. Kibaya zaidi, mwanzo tusisahau kwamba nilianza bangi kwa sababu ya experiment, kutaka kufanya utafiti ili niweze kusoma zaidi. So nimetoka kwenye experiment ya kwanza naingia kwenye experiment ya pili. Kibaya zaidi kwamba naweza kuvuta bangi buhusha pale, lakini haramu silalishi kitwa. Lakini mvutaji unga kipiga pafu ya kwanza ya pili, hatari kitwa kinkwenda. Nikataka kujua pia huyu yasikia nini? Mbona mimi hujaza moshi kifua, sidoni, sisinzii, sitingi? Mbona akipiga pafu mbili tu yatinga huyu, akipiga pafu mbili tu yadenga? So nikataka kujua kuna nini pale ndani. Ah, jamani, pene na mimi moja mpige na mbwa hii. Kuna msemo kule ambao hauondi huu hauondi. Lakini ni kinyume na ile misemo wanaosema ndugu zetu, sawa? Binadamu tuna kaida moja kwamba nikitaka kitu ukininyima, kuonyesha kile kitu kina umuhimu na kina utamu. Kwa hivyo wale wana kaida kwamba hukukataza, lakini ndani ya roho zao kwamba bwana wataka pia na wewe ufanye nini? So kadri ninavyokaziwa ndo kadri mimi nataka kupiga. So siku hiyo nikapigishwa mapafu ya kuhesabu. Kapiga pafu ya kwanza, kapiga pafu ya pili, kapiga pafu ya tatu kiuroho tena ile mipafu mikubwa mikubwa. Baada ya muda si muda nikaanza tena kusikia miujiza mingine tofauti na ile miujiza ambayo kwamba nilisikia mara ya kwanza ya kuvuta bangi. Kaanza kusikia roho enda mbio, kaanza kusikia kutapika, kisunzi. Kwa wale mabaharia wajua kina Dibayo, ikiwa mgeni mgeni ndio umeingia kwenye mashua ama kwenye boti, wasikie ile bukhari bukhari, roho kwenda mbio, unaona. Kaanza kusikia vibaya, kabidi nilale chini flat. So wale wenzangu wakaanza kupata wasiwasi, wakaanza wakaingiwa na uoga, watu wakaanza kunifanyia first aid. First aid ya kwanza niliofanyiwa, nililetwa maziwa. Maziwa ina kaida kukata stimu. Hata dawa hizi za kawaida ukila ukinywa na maziwa inakata ile makali ya stimu. So nilipokorogewa ile maziwa kunwa, yakazidi kunichefua roho, kaanza kutapika, nikitapika. Mwingine akatuaidia kwamba jamaa huyu asipewe maziwa, apewe nini? Maji ya sukari. Kakorogewa maji ya sukari. Kweli nkano ile maji ya sukari, haikumaliza dakika kasikia mwili umerudi normal, yani nimerudi vizuri, niko sawa, jasho limekauka, roho imeanza miaya imetulia, miata kwenda mbio. Katuliza nikasema, he, hichi cha leo kitamu zaidi. Sawa?
Kenda zangu madrasa, katulia. Siku ya pili niliporudi nikataka kuonda tena. Sawa, nikaanza kuonda tena. So nilipoanza kurudia tena mara ya pili, addiction ikaanza kunizunguka ya drugs. Basi masomo yangu yalikuwa na shida, masomo yangu yakaanza kuingia mikosi, wazee nyumbani wakaanza kuteta. Mama sema ni baba wewe ndio umesababisha, baba sema wewe ni mama ndio umemtendekeza mtoto, mama sema baba humpendi mwanao, baba sema mwanangu amehusudiwa, mwanangu amerogwa, mwanangu amesukumiziwa. Lakini juu ya yote hayo kwamba mimi naangalia ile nyimbo ya Jagwa, sio naangalia kwenye kioo, naangalia tu vile wanavyokosana. Na tuna kaida moja sisi watoto, tukisha kuanza kufanya vitimbi vyetu huwa tunaangalia tension ya mama iko wapi na tension ya baba iko wapi, alafu sisi tunatembea katikati. Baba akileta uzuri uzuri namgonganisha na mama, mama akileta upuzupuzi, astaghfirullah, Mungu alisamee, tunamgonganisha na baba. So baba akileta nini, naenda kumwambia mama, baba anipendi, baba aonekana si mtu mzuri. Mama hivi unavyokatika roho unavyosomesha, alafu baba ananiambia mimi hutasoma. So mama yopanda jazba. Ilienda ikaenda ikaenda, nikatia fitna kubwa sana katika wazazi wangu. Lakini jua yote kwamba najua mimi ndiye msababishi wa hizi fitna. Ilienda ikaenda, wazee kwa deli wanateta, wanakosana, balaa chungu nzima. Na mimi huko masomo nafanya nini? Yanazidi kudorora polepole polepole, natoka kwenye performance ya kusoma naingia kwenye performance ya maskani. Iliendelea ikaendelea, na alhamdulillah pale thanawi nilipoingia performance yangu ilikuwa bado ni mzuri, kwa sababu nilikuwa sijaanza kuchanganya na mihadarati mingine.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.